Yes, alright kabisa nukidaza kesimbo nyigani mzee kung'ata na kupeleza handsome boy sana sana masemani. Sura mapenzi limehapa ni kwa hewa wewe. Unamjua Dazeni wewe? Ndio mimi niko online muda huu mwanangu. Naomba usubscribe, comment na kulike channel yangu pendwa kabisa ya Dazeni TV. Dazeni TV ndio channel namba 1 hapa town ya Mbeya wewe. Unajua zilizo headline leo mitandaoni ni kuhusu mrembo mmoja hivi ambaye anasumbua kwenye Bongo Flava, yaani anawakera mpaka basi. Hapa namzungumzia mdada mmoja hivi aliwapa sana nguru watu, alafu watu wakajilamba sana kwa nguru. Unamjua nani wewe? Unajua nampa nampa papa nampa nampa papa nampa anaitwa GIGI Money, Gigi Mapesa. GIGI Money kafanya nini leo? Oya eh. GIGI Money kwanza kachafua hali ya hewa, niwaambie tu kweli. Yaani GIGI Money amechafua hali ya hewa na kipi ujue? GIGI Money aingia live kwenye mtandao kisha post video, anasemaje? Waone mbona mumtongozi, yaani yeye yuko single. Neno lingine alomalizia huko mbele huko. Wasiongee online mwanangu, humu siongei mwanangu, si unajua mtu akiwashawashwa vile, sijui mfano, yani kusema mfano umepita polini mwanangu, alafu umekutana na jani lile linawasha lile, ehe, ndo hali anajisikia GIGI Money ambaye kaisema live kabisa, yani chavi chavi akikutembea unakuja kama una kitu fulani kinatokea pale, unajikuna sana. Sasa kile kitu ambacho unajikuna inatoka nini kile? Sasa yeye kakiongea kikubwa zaidi online kabisa, live mtandaoni, kwamba anataka mtongoze, jamani, mwenzenu ana nini li Wameelewa wanangu, mmeelewa sana. Huu ni GIGI Money mwanangu, ameongea live kabisa. Siku hizi vijana wameacha kumtongoza, kwa hiyo anawaomba mwanangu wamtongoze kwa sababu mwenzenu chavi chavi kamtembea, sinajua tena, anaomba sana vijana. Lakini mimi nimesema kitu kimoja ambacho kikubwa sana, japo nafanya joking, lakini tuende kwenye reality life. GIGI Money unazingua. Tukija kwenye maisha ya kweli kabisa kwamba GIGI Money ni mama ambaye una mtoto, mtoto anaangalia future yako ya kesho, na kesho kuna kesho yake mtoto wako. Kwa hiyo inabidi umfunze vyema mwanao, lakini sasa anavyoona una headline mitandaoni na mavideo ambayo yanakuwa haya. Oya, mavideo ambazo zinakuwa hazina, yaani hazimfundishi kitu, hazina ujumbe mzuri mitandaoni, inakuwa sio vyede, sio reta. Kwa hiyo mimi ushauri wangu wa bure kwa GIGI Money, Gigi Mapesa, kwamba nakuomba ndugu yangu, dangu, mama yangu, kwamba kwa kipindi hiki ambacho unajua kwamba unahisi una familia, unahisi una mtoto ambaye anakutegemea, anakuangalia, anakufuatisha, anakusikiliza nini unaongea mtandaoni, ni mwanao ambao kipenzi kabisa. Hebu jaribu kushout hizi kauli ambazo unaongea hizi, sijui mimi nanele. Wewe mtu mzima sasa hivi. Saa kama una shida hiyo, mpigie bebi wako. Yes. Yes, mpigie bebi wako, bebi. Mimi sielewelewe huku. Yaani mimi sielewelewe. Bebi wako ataelewa tu wanangu. Ila hizi kiki ambazo unatengeneza mtandaoni zitamvunja imani mtoto wetu ama mtoto wako ambaye anategemea kesho atengeneze future yake kubwa, ama akusaidie kama mama yake kipenzi ambaye anakukubali, ni star sasa hivi. Kwa hiyo mangu, na kuomba kwanza, hebu ujaribu kujirekebisha. Okay, haya mwanangu aliongea GIGI Money leo live kabisa na ajiachie live na akionekana anajirekodi video ambayo imetapakaa mtandaoni baada ya video yake ya Ngonoka. Najua kuna video ambayo itempekea kwamba video ya GIGI Money akiwa anangonoka na jamaa mmoja hivi Chali Chali. GIGI Money akasema jamaa anataka kiki sijui nini nini. Okay, sisi tumeelewa kwamba jamaa anatafuta kiki. Lakini na hii ambaye anaomba kabisa yeye mwenyewe, oa mimi sielewi, mimi nataka nifanyie mazagazaga fulani mitandaoni online babu. Kiki imetapakaa TikTok, Instagram. Yaani usipoiona kama hujaiona ujue ni wewe peke yako. Lakini clip imetapakaa mitandaoni kote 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 na ikisemekana live GIGI Money anahitaji. Okay.
Okay, nadhani umenielewa, anahitaji. Okay, ni kitu ambacho sicho kizuri ambacho kimetapakaa mtandaoni ambapo hakipo clear. Mimi kimeniuma na mimi nimeamua kushare na wewe ambao unanisikiza sehemu hii. Je, GIGI Money yuko sawa kwa hicho alichokiongea mtandaoni na kuonesha kwamba yeye anahitaji kungonoka na anawaambia watu kabisa, oa jamani, mimi nina shida ya kungonoka, kwa naombeni mnitongoze. Hivi yupo clear kweli huyu mdada? Mimi nahisi kama hayuko clear, na kitu ambacho amekiongea mimi kimenikera, kimeniuma, kinaonekana hakiko clear jamani, si yani hakiko sawa. Mimi sijapenda. Napozungumza sijapenda, sijapenda kweli. Yaani shout kwamba tuseme I'm sorry wa Tanzania kwa dada yetu ambaye msanii mwenzetu na pia ni mtu ambaye ni tumesema kioo cha jamii kwa haya anayoyafanya. Kwa hiyo kama dada yetu anayafanya sio mazuri, tunamwombea msamaha kwa Watanzania kwa sababu nahisi kama amechanganyikiwa hivi. Lakini sawa, dada yetu GIGI Money, badilika kidogo, kwa kuwa Tanzania nakuangalia wewe ni kioo cha jamii, mtoto pia anakutegemea, pia anakuangalia mzazi wake nini unafanya. Okay, mimi ni Dazen Simba Nyikani, mzee kung'ata na kupoleza handsome boss na sura mama semeni, mzee kung'ata Simba kabisa na ng'ata. Okay, huu ni muda wangu ambao kutrenda, muda wangu wa hotline. Nadhani mjanisikia siku kadhaa hapa nyuma nilikopo jamani, siko sawa, ila nawaahidi kuanzia wiki ijayo tunakuwa live kabisa. Wewe usioiona hii sura ya Dazen King, sasa hivi nina studio ambayo tutakuwa live, tunaonekana pia tunafanya mahojiano na wasanii wote ambao unahisi wewe unatamani kuwaona live. Sitakuwafanya mahojiano. Wewe andaa bando lako la kutosha tu online, jiweke online hapo, tutakuwa tunaonekana live kabisa. Tutakuwa na kipindi cha story, tutakuwa na kipindi cha michezo, tutakuwa tuna kipindi cha nini kwaya, sijui mambo ya dini dini, yani Waislamu, Wakristo, tutashare umuhimu. Pia Dazen King, Dazen King nitakuletea habari za michezo na burudani kila siku. Yaani kusiku wasanii, sijui mpira imetokea nini na nini, kitakujia hapa hapa Dazeni TV. Mimi nawapenda sana na ndio maana nimeandalia kipindi hichi ambacho kinachokuja live kabisa ndani ya siku ya wiki ijayo. Usikose katika channel yako pendwa na usikose katika uzinduzi wa channel yetu ya online kabisa ya Dazeni TV. Na wapenda sana, shout kwenu wote ambao mnanisikiliza.